Mtazamaji wa Global TV, huzuni bado imetanda nyumbani alipokuwa akiishi marehemu Baba Wawili. Baada ya siku ya jana, watu wengi wakidhani kwamba mwili ungefika hapa nyumbani kwa ajili ya heshima za mwisho na kwenda kupumzishwa kwenye makaburi ya Site, lakini ikawa sivyo kama walivyotegemea waombolezaji wengi ambao walijitokeza hapa alipokuwa akiishi marehemu. Nini kinaendelea hapa msibani? Kana mimi kuweza kufahamu kisa na mkasa wa tukio zima ambalo limegusa mioyo ya watu wengi na kuweka taharuki kubwa, baada ya wengine kusema hivi na wengine kusema hivi kuhusiana na kifo cha Baba Wawili. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi na mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Naitwa Hasini Abdalla Ali.
Marehemu ulifahamiana naye vipi enzi za uhai wake?
Marehemu alikuwa jirani yetu, ni kama ndugu tulikuwa tunaishi hapa. Yaani ni kama ndugu kabisa.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu, labda ni mara yako ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini na mlizungumza nini?
Mara ya mwisho nakumbuka kukutana naye hapa, kulikuwa kidogo na tafaruku ya umeme sijui nini. Wakawa wanabishana bishana, ndo mara ya mwisho mimi nikamsihi tulia, wakaondoka hivi. Ndo baada ya kurudi ndo nasikia kalazwa. Basi
Na alikuwa akibishana na nani kuhusiana na umeme?
walikuwa mwenye nyumba wanabishana bishana hapa, wakaondoka wote vizuri tu, wameshikana mikono. Kurudi siku ya pili yake asubuhi tunaambiwa kalazwa bwana, kapigwa.
Na walikuwa wakibishana na umeme, yani kwa maana umeme umefanya nini?
Si unajua nyumba za kupanga hizi umeme, huyu analipa, huyu alipi, ndio ulikuwa ugomvi wao.
Na shughuli zake kabisa marehemu zilikuwa ni nini hapa mtaani kwenu?
Hapa marehemu shughuli zake mimi nazijua hapa ni anauzauza maji, anasambaza maji. Basi ndio shughuli zake, anasambaza maji huku huku huku, anapata riziki yake.
Na umesema baada ya kuondoka na mwenye nyumba na kurudi akaonekana amelazwa, ndo kapata taarifa zake. Ulipata bahati ya kwenda kumuona akiwa hospitali, na kama ulienda alikuwa anazungumza nini kuhusiana na kuumwa kwake?
Mimi nilivyosikia siku ya pili yake asubuhi kalazwa na mke wake, nikaenda Temeke. Hatukupata kuongea kwa sababu alikuwa hawezi kusema. Anakula, aliwekewa gesi, akahamishwa tena akapelekwa Muhimbili, nikaenda Muhimbili, hawezi kusema, karudi hapa hawezi kusema.
Ukupata bahati ya kuonana na mwenye nyumba, kwa maana labda ya kumuuliza chochote kuhusiana na yeye kuondoka na mpangaji wake, afu kesho kuonekana kwamba yuko hoi taabani?
Yaani mpaka leo hatujamuona.
Unadhani ni kwa nini?
Sasa hapo ndo hatujui. Hapo ndo hatujui. Tunaachia serikali mkono wake watajua wao, lakini sisi hatujui. Chanzo kilichokuwepo hapa tujua si wanagombania umeme hujaweka, umeme hujaweka, wakazozana hapa. Tukatoka si ndani tukawasii. Baada ya kuwasii wakachukuana vizuri wakaondoka.
Na Baba Wawili enzi za uhai wake kama jirani hapa mtaani alikuwa ni jirani wa namna gani kwa jinsi ambavyo wewe ulikuwa ukimuona?
Alikuwa kawaida tu, apende mambo ya mtu, yeye muda wote ndani akimaliza biashara zake, ni mtu mstaarabu, hana shida. Hana shida.
Kwa tukio hili ambalo linaendelea na sintofahamu ambayo ipo kuhusiana na hicho ambacho umesema, wengine wanasema alipigwa na vitu kama hivyo, kama jirani mwema, una neno gani la kuzungumza?
Sisi tusiweke auction bwana kapigwa, tusifanye maamuzi kwa sababu alienda hospitali, vimechukuliwa vipimo kule, watu maalum watatuletea bwana huyu alipigwa au alikufa hivi. Tusichukue tu maamuzi kapigwa akafanya hivi. Tusubiri tukazike, tumstiri, tusubiri majibu. Majibu yakija yatatueleza kapigwa, kifo chake hivi, yataeleza majibu ya dokta.
Na kama jana ulikuwepo hapa, inasema ilitarajiwa kwamba mwili ungeweza kufika jana na kupewa heshima zake za mwisho hapa na kupelekwa kupumzishwa kwenye nyumba ya milele kwenye makaburi ya Site. Unadhani kwa nini jana mwili haukufika hapa?
Jana ukufika mwili hapa tulienda kule, ilikuwa sababu ni vipimo vilichelewa na hatuwezi kutumia nguvu, yupo kwenye dola, vipimo vifanyike, uchunguzi zaidi, ndio leo tunaambiwa tunaletewa mwili tukazike.
Kama majirani mmeumia kiasi gani kutokana na tukio hili?
Jana sisi kwanza tumeumia sana, sababu majirani wamechanga hela zao, wamepika hapa, wengine hapa hawakuja, wameumia sana. Kama ili pigo mimi nimeumia sana, ni mtu wangu wa karibu sana.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ndugu wa marehemu kwa upande wa marehemu mwenyewe hawajashiriki kabisa kwenye msiba, na msiba umeshikwa na serikali ya mtaa na majirani ili kuweza kwenda kumstiri jirani yenu. Unadhani ni kwa nini?
Hauo ni uongo. Wapo hapa, kuna kaka yake, kuna mjomba wake, wapo kibao tulikuwa nao kwenye kikao, walikuwepo, wanafuatilia maiti, kila kitu wapo huko, wanafuatilia ndugu zake wapo. Kwa ajili ya maisha ya sasa hivi, hawezi watu wote wakatoka 200 wakatoka Moshi wakaja Dar es Salaam. Kwa hali ya sasa hivi wanateuliwa wawili, watatu, wanne, nendeni. Hali ya maisha ni ngumu, na sisi tungekuwa tuna hela tungempeleka Moshi, hatuna hela.
Kama jirani, kama ulimfikia mama mfiwa kwa maana ya mke wa marehemu na kuzungumza naye, anasemaje kuhusiana na kifo hiki cha marehemu mume wake?
Yes, ya mdadisi sana kwa sababu bado ana majonzi. Nasubiria msiba uishe, tukae naye chini kikao kama majirani, wanafamilia, tumsikilize anasemaje, anataka nini. Kama mbele tutakwenda mbele.
Hadija Mohamed Musa.
Marehemu ulimfahamu vipi enzi za uhai wake?
Marehemu kwanza alikuwa anauza maji kwenye kokoteni, shemeji yangu ndio akamuoa mdogo wangu.
Na taarifa ya msiba bibi kwako imefikaje?
Imenigusa sana. Amesema alipigwa na wenye nyumba, na baba wa watoto wa wenye nyumba.
Na kama ulioji, walisema sababu zilikuwa ni nini ambazo zimepelekea yeye labda kupigwa na anadaiwa kuwa baba mwenye nyumba wake?
Wamesema alikuwa anaunganisha umeme, alikuwa fundi umeme, alikuwa anaunganisha umeme bila kulipa hela kwa hapa wale watoto wa mwenye nyumba.
Na baada ya kusema hivyo, kama bibi na shemeji yako ndio imempata kitu kama hicho, nini umefanya?
Mimi sijafanya kitu chochote, nimenyamaza tu.
Na baada ya kufika hapa msibani, labda nini kinaendelea kwa jinsi ambavyo upo na bado ukiwa kwenye majonzi na unasubiria?
Nasubiria mwili wa marehemu uje.